Uchamungu wenu utawaathiri wale watoto vile vile, watakuja kuwa ni wachamungu. Na Mwenyezi Mungu ameithibitisha hii katika surati Nisa aliposema kwamba waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida, na waogope wale ambaye lau watafariki ghafla, mama baba ameondoka duniani ghafla na akaacha watoto dhaifu wadogo wadogo nyuma, ameacha vizazi vidhaifu, akahofia huyu mzazi, leo mimi nitaondoka ghafla hapa nikawaacha hawa watoto na hii mazingara ambayo tuko ndani yake, watoto wangu hawa watakuja kupotea. Mazingara huru, kila kitu hapa ni halali, unachotaka we fanya tu. Watasalimika vipi hao watoto baada ya kuondoka kwangu mimi mzazi? Mwenyezi Mungu anakuja na suluhisho mbili. Anawaambia wazazi, ili watoto wako waweze kusalimika baada ya kuondoka kwako, falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida, muogopeni Mwenyezi Mungu na museme maneno yaliokuwa ya sawa, na maneno ya sawa haipatikani ila ndani ya Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume. Ndugu zangu Waislamu, katika haki miongoni mwa haki za watoto na katika malezi ambayo tunafaa kuwalea hawa watoto, tujitahidi kadri ya uwezo. Watoto bado ni wadogo, tuwahifadhishe Qur'an. Bado ni wadogo sana ndugu zangu, tuwahifadhishe Qur'ani hawa watoto. Mtoto anapohifadhi Qur'ani, kwanza akili yake inakuwa ni akili mahiri ya ajabu. Masomo mengine yote haya yatakuwa ni mboga. Mtu kuhifadhi Qur'ani bado yeye ni mdogo, masomo mengine kwake yeye itakuwa haina kitu, atayapitia juu juu tu. Leo sisi wengi wetu hapa, wazazi wengi, hatujaona umuhimu wa kuwahifadhisha watoto Qur'an. Hatujakatazwa wasome mashule ndugu zangu, wasome. Leo mzazi ana watoto watano sita, ashaweka katika ratiba yake, anamwambia mke wake, mama yao, ule mtoto wa kwanza mimi nataka awe daktari, mtoto wa pili nataka awe mwalimu, mtoto wa tatu nataka awe rubani, mtoto wa nne nataka awe injinia, na hivyo. Lakini wale ambao wana mawazo kwamba watoto wangu hawa mimi nitaka mmoja wao ama wawili awe ni hafidh al-Quran, ni wachache sana miongoni mwetu ndugu zangu. Sasa hii maana yake tunawasukuma hawa watoto katika dunia yao. Hii ni dunia hii. Hii elimu yote ambayo unamfundisha wewe ni mambo ya dunia ambapo hajakatazwa. Lakini akhira tumeisahau. Akhira tumeisahau. Maana yake sisi leo tunaidhalilisha Qur'ani katika maisha ya watoto hawa. Mtoto bado ni mdogo, wewe leo mpe kila kitu katika dunia hii. Msomeshe, mpeleke primary school, secondary, university, mpeleke mpaka elimu ya juu, aende akasome mpaka Ujerumani, Marekani. Mpe figo yako. Mfano wewe leo amekuwa mgonjwa, figo yake moja imefail ama figo zake hazifanyi kazi, wewe mzazi toa figo yako umpatie, lakini hana msingi wa dini huyu mtoto, unahatarisha. Unahatarisha ndugu yangu. Sisi ndio ambaye leo tumeidhalilisha Qur'ani. Wallahi, katika safari yetu ya dawa hii tumesafiri katika nchi nyingi, katika sehemu nyingi na kina Sheikh Saad, hatujawahi kumuona mtoto aliyohifadhi Qur'an anapata tabu hapa duniani. Hatujawahi kuona hii. Bali ambaye anahifadhi Qur'ani anawasimamia wale watu ambao wamesoma university, wako chini yake. Kama Mtume alivyosema, Mwenyezi Mungu anawainua watu kutokana na hichi kitabu watu wengine, na akawaangusha watu wengine. Qur'ani inamweka mtu juu. Kuna imamu wa msikiti mmoja anawasimamia watu ambao wamesoma university, komiti ya msikiti wako chini yake yeye, na yeye hata kuandika Kiingereza hajui, kwa sababu ya kuhifadhi Qur'ani tu. Sisi wengi wetu hapa tunaona mtoto akihifadhi Qur'ani mwisho wake atakuwa ni maalimu wa madrasa, atakuwa ni imamu tu basi. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wewe ni yule ambaye alijifundisha Qur'ani kisha akawafunza wengine. Wallahi ndugu zangu, ni jambo la fahari kubwa sana Kusikia kwamba imamu wa msikiti fulani ni mtoto wa fulani. Hilo si jambo la fahari ndugu zangu. Maalimu wa msikiti wa madrasa fulani ni mtoto wa fulani. Anayeswalisha tarawih katika msikiti fulani ni mtoto wa fulani. Si ghaira hiyo ndugu zangu? Lakini sisi tunaona kwamba huyu mtoto akihifadhi Qur'ani mwisho wake atabakia tu kuwa maalimu wa madrasa, imamu ambaye haina maana yote. Kumbe hatujui kwamba ndo tunamuelekeza katika njia iliyokuwa sawa. Huyu mtoto hajakatazwa kusoma shule ndugu zangu, lakini isimweke mbali na Qur'ani yake. Bali kuna wanazuoni ambao wamekuja na rai tofauti. Wanasema mwanzo wewe mtoto akiwa bado ni mdogo, amefika umri wa miaka 5, 6, 7, anza kumhifadhisha Qur'an. Alafu masomo mengine yatakuja baadaye. Na yanapokuja baadaye yale masomo kwake yeye yatakuwa ni rahisi ajabu. Mfano leo imewahi kutokea, mara nyingi tunayaona haya. Mtoto amesoma nursery school, kindergarten, nursery, ameingizwa standard 1. Standard 1 wazazi wameamua kumpeleka kuhifadhi Qur'an. Alikuwa ashaanza kujua kusoma, kuandika, anajua kuzungumza Kizungu. Wakampeleka katika tahfidh, akakaa kule. Baada ya kuhifadhi amerudi baada ya miaka 3, ile ile shule inamfanyia interview yule mtoto. Wale walimu wanasema huyu mtoto hafai kuwa standard 2 ama 3, anafaa kuwa standard 6. Hamjaona hiyo ndugu zangu? Mtoto anakuwa na akili ya ajabu. Alafu ukiangalia ndugu zangu, kweli mashule haya ni lazima waende hawa watoto na ni lazima wasome. Lakini kitu kubwa ambayo tunatafuta mashuleni kule ni lugha ya Kiingereza. Kusoma, kuandika na kuzungumza Kiingereza. Mara nyingi wewe ukishatoka shuleni si kwamba ndio unapata certificate ya kukupatia kazi, hapana. Inakutoa ujinga tu. Baada ya hapo tena ndio uanze upya. Ameshamaliza mfano kidato cha 4, amemaliza labda form 6 yake, sasa ndo mpeleke tena college akasomee kompyuta, akasomee elimu ya hisabat, accounts au masomo mengine. Tena ni gharama nyingine hiyo. Na hii lugha ya Kizungu tunaweza tukaipata katika njia nyingi tu. Mojawapo ni kwenda shuleni, lakini kuna njia nyingi unaweza ukayapata haya. Ndio wanazuoni wakaja na fikra wakasema, jambo la kwanza, mtoto wako bado ni mdogo, mpeleke akahifadhi Qur'an. Ana umri wa miaka 7 hapo. Mara nyingi hizi boarding school za tahfidh zinawachukua watoto wakifika umri wa miaka 7, kwa sababu wakifika miaka 7 anaweza akaoga mwenyewe, akajiosha mwenyewe, akafua nguo zake. Ndio maana wanaanza na umri huo. Na kuna baadhi ya madrasa hizi za kuhifadhi Qur'an wanawachukua watoto wadogo zaidi ya hiyo, kwa sababu wanawapatia watu wa kuwasimamia. Sasa miaka 7 ameanza kuhifadhi Qur'ani, kwa mtoto kama huyu itamchukua muda wa miaka 2 kumaliza kuhifadhi. Miaka 2 atakuwa na umri wa miaka 9. Atafanya murajaa mwaka mmoja na kusoma tafsiri na elimu zingine miaka 2 nyingine. Akimaliza ana umri wa miaka 12. Ana umri wa miaka 12. Maana yake ameshahifadhi Qur'ani, anaijua maana yake na amesoma elimu zingine. Amesoma elimu ya lugha ya Kiarabu, amesoma fiqhi, amesoma sira, amesoma hadith na elimu zingine. Sasa miaka 12 huyu mtoto, wanasema kuna njia mbili. Mojawapo ni wewe kumrudisha shuleni na ndo akienda kufanyiwa interview atapelekwa juu zaidi, na njia nyingine ni kumpanua zaidi katika elimu yake. Kuna scholarship ambayo nyingi ambayo zinatoka, mtoto anapelekwa Sudan, anapelekwa Saudi Arabia, anapelekwa Kuwait, anakwenda kuongeza elimu kule, anakwenda kuongeza. Lakini lau kama hakupata nafasi kama hiyo, wanasema wanazuoni, miongoni mwa njia ambayo unafaa kufanya wewe, mchukue huyu mtoto mpeleke college akasomee lugha ya Kiingereza miaka 3, kusoma, kuandika Kiingereza na kuzungumza Kiingereza, inamtosha miaka 3. Akimaliza Kiingereza anakijua kizuri sana. Leo wangapi miongoni mwetu tulisoma hapa mpaka form 4, form 6, Kiingereza hatuwezi kuongea mbele ya watu. Mtu anaandika kama mguu wa kuku, na mtu amemaliza form 6 Hawezi kuongea mbele ya watu akajieleza kisawasawa, kinaga ubaga. Kwa hivyo hapa itakuwa na uhakika hili jambo. Maana yake miaka 3 inamtosha yeye kuishika hii Kiingereza katika njia iliyokuwa nzuri, hata maandishi yake, anavyosoma, anavyozungumza. Hiyo ni miaka 3. Miaka 3 ameanza akiwa na umri wa miaka 12, atakuwa na umri wa miaka 15. Miaka 15 mpeleke sasa akasomee kazi maalum atakayetegemea katika maisha yake. Mpeleke sasa akasome accounts, akasomee computer, akasomee mfano engineering na mengineo katika masomo ambayo mtu anafaa kusomea. Miaka 3 pia inamtosha kusomea masomo kama haya. Akimaliza na umri wa miaka 18, 19. 18, 19, huyu mtoto amehifadhi Qur'ani, amesoma elimu ya dini yake na dunia vile vile upande wa kazi yuko nayo. Leo ndugu zangu, ni fahari kumuona mtu yeye ni rubani wa ndege na yeye ni hafidh Qur'an. Kama Sheikh Isa ambaye ameswalisha Ijumaa jana hapa, ni rubani wa ndege katika Kenya Airways. Ameswalisha magharibi juzi, salat al-Isha. Ni fahari kumuona mtu yeye ni daktari na ni hafidh al-Qur'an. Ni fahari kumuona mtu yeye ni mwalimu na ni hafidh al-Qur'an. Fahari ndugu zangu. Lakini sisi ndo tunaona hii Qur'ani itampeleka mtu wapi? Kumbe tunapoteza wakati mwingi katika njia ambayo haiwezi kumpeleka mtu mahali popote. Tunarudi nyuma pale pale tu. Tukishamaliza tena tunaanza mwanzo, na kumrudisha mtoto nyuma sio jambo rahisi. Bado yeye ni mdogo pale, hapo ndio inatakana uwe naye. Usingoje mpaka ashafika umri fulani sasa unataka kuyaleta haya katika maisha yake. Atakuwa labda tena hapendi wala hawezi. Bado yeye ni mdogo, anataka kuelekezwa tu. Anataka kuelekezwa. Sasa usipomuelekeza katika njia kama hii, hawa watoto mwisho wake watakuja kupotea na wataingia katika shimo iliyokuwa mbaya, na baadaye itakuja kuwa ni majuto katika dunia hii. Ndugu zangu, malezi ya Uislamu ni majukumu ya wazazi na lazima wachukue majukumu yao kikamilifu, na upate kujua kwamba hii ni amana, utakwenda kuulizwa mbele ya Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yote ambayo unamfanyia mtoto wako. Tuanze kuwalea, bado wao ni wadogo sana, bado wao ni wachanga sana, tuwe nao karibu, tujenge mapenzi sisi na watoto wetu. Mtoto anatakana kupendwa ndugu zangu, si wewe kila mara unampigia mtoto kelele. Mpende mtoto wako, mbusu kwenye mashavu yake, mkumbatie. Ukimwona mtoto wako furahi, mtoto anafurahi, baba amekuja, baba leo umeleta nini? Anaangalia mkono wake, baba amekuja na kitu gani kwenye mfuko? Furaha. Ndio yule sahaba ametoka mashambani kule, anamuona Mtume anambusu Al-Hasan na Hussein. Mtume sallam anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, atuqabbiluna as-sibyan, nyinyi mnawabusu watoto hawa? Mtume akamwambia naam. Huyu bwana akamwambia, wallahi mimi leo toka nimewazaa watoto wangu na watoto zaidi ya 10, sijawahi kumbusu hata mmoja. Mtume sallam akamjibu akamwambia, wama amliku idh naza'a alaykum min qulubikum arrahma, unatarajia mimi nifanye nini ikiwa Mwenyezi Mungu ashaondoa huruma katika nyoyo zenu nyinyi? Leo kuna baadhi ya wazazi hawacheki na watoto wao, hamkumbatii mtoto wake, hana ile ukaribu, mtoto anamuogopa, akikuja tu mzazi anajificha chini ya kitanda, anaona kwamba anamheshimu, kumbe anakosea. Hii ni katika haki ya mtoto. Jenga usuhuba baina yako wewe na yeye, kuwa naye karibu, wakati mwingine mchukue, mtoe nje, cheza naye, kimbizana naye. Hizi ni baadhi ya tabia nzuri ambazo tunafaa kuzileta katika maisha ya watoto wetu. Kwa hivyo hii ndio mpaka hapo ndugu zangu, ndio mada ambayo nilikuwa nimekusudia, na mpaka hapa tukizidisha tena itakuwa tunaongeza zaidi na watu watakuwa naona kama wameshachoka. Na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie na atuwezeshe na atudumishe katika taa na atujalie miongoni mwa wazazi ambao wanawalea watoto wao katika maadili ya Kiislamu, na wajalie wazazi wengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waepushe na fikra za dunia na fikra za sheitani, na atuweke mbali na zile njia ambazo sheitani anawasukuma wengi katika maisha yao.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilinde nyumba zetu, awalinde watoto wetu, awalinde wake zetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuvukishe katika dunia hii katika hali ya salama, na atuondoe hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa radhi na sisi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.